Siri, siri nzito.
Naona mmebondi sasa hivi.
Mimi nilivyo naingia katika mfumo wa kocha yoyote yule.
Gamondi, Benchika.
Yoyote ni yoyote nacheza.
Sema nimependa nini kama mtoka hapo nje. Kama unatokea hapo nje. Mtu akaona hivi. Mtu unamwona naye kabisa. Aka mkujiangalia hivi.
Chuma hicho hapo nimefanana nacho mpaka mwanya.
Unaona eh?
Wewe siwezi kufanana na mpuuzi yule.
Sasa
Madam, babako anapiga mabao.
Mvumilie.
Kupe tena.
Tuongeze.
baba, michezo hiyo hapana, tusifanye hivyo.
Inatosha. Haya baba.
Sasa baba, samani na jambo moja kidogo. Mimi nataka nitoke. Na nikasema nikitoka hapa babangu asiwe boadi. Na namwacha wife hapa. Mwe mnapiga piga story kidogo. Nataka nitoke na huyo kijana. Tani?
Nani?
Unasema nataka unisindikize mara moja.
Bamkwe.
Naam baba.
Kwa nini usitoke na mia huyu ukamwacha na mwenzie ambaye amezoeana? Kutoka naye unaenda naye wapi huyu?
Na shida sababu na kuna sehemu naweza kasimama dukani kana mtuma tuma kidogo huyu.
Mtume mie, huyu ni housekeeping, house boy, majukumu yote ya nyumbani anatakiwa afanye. Baba unamtuma umenichoka.
Hapana.
Sasa si utoke na mie jamani.
Sasa babangu, sasa siwezi kukutuma wewe bwana.
Sasa huyu unatoka naye unaenda naye wapi sasa?
Hata mimi mwenyewe bosi naiona hiyo. Ni mara 10 ukaenda na baba mkwe hapo. Mimi nikabaki nyumbani.
Mimi nataka nitoke na wewe. Vipi Chandimu? Natoka na sawa? Sasa ndio mtambizi kukaa mnakapiga story. Hujamisi baba wewe? Eh? Au hujamisi mwana?
Amemisi mwanangu. Amemisi. Mmemisi mwanangu wewe.
Haya basi baadaye.
Haya.
Mpe baba chochote unachotaka eh?
Nikuletee nini Faiba?
Mie. Niletee bolikoni.
Haya sawa.
Sasa kuna kama rafiki kabisa. Unajua anachokitumia?
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O shetani la pesa limembadilisha, kaendekeza tamaa, amesahau alipotoka.
Uwe anauza utu kisa pesa makaratasi, maisha magumu na mtoto kamkana mzazi. Uwe siri ya moyo, siri nzito, siri yangu hiyo. We kukitoa na mwanangu tambulia kilio umo.
Siri, siri nzito.
Hivi Mkojani, umemwona Samofi yule? Kaondoka na Chandimu. Umewaona? Samofi sio kwamba hana akili. Samofi sio fala. Samofi ameshaanza kuhisi. Ameshaanza kuhisi kila tukio ambalo linaendelea hapa Mkojani. Kwa nini wewe usitoke? Tutakufa hapa Mkojani. Mbona unachukulia hivi vitu rahisi rahisi sana? Eh? Tutapata matatizo zaidi ya hayo ambayo wewe unayafikiria. Tutakuja kuuawa hapa, mimi nakwambia.
Samahani kidogo Chandimu. Nina maswali mawili matatu nataka niongee na wewe kidogo.
Ndiyo tajiri.
Chandimu, mimi ni mtu mmoja mzuri sana. Nadhani umeniona wakati tunaishi mimi na wewe. Lakini nikwambie ukweli kwamba mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Kama mtu anakwenda kinyume na mimi na hataki kufuata mafuato yangu mimi hapa. Hebu wewe unamfahamu vipi Bushra mke wangu mimi?
Unamfahamu vipi baba yake na Bushra? Nataka unijue kabisa kwamba unamfahamu vipi pia mzee mweupe. Unamfahamu vipi Blandi dada yake na Bushra? Mke wa Mkojani mama yake na Bushra, unamfahamu vipi? Na pia mimi unanifahamu vipi?
Kwa nini usitoke ukasamee kila kitu?
Hivi huyu mbona unapenda kujitia pressure? Unadhani Samofi na Chandimu wameenda sehemu mbaya? Wameenda kutuchukulia zawadi. Na nimeongea mbele yake waniletee bolikon. Matunda na nini na nini, matikiti kudondoka, mananasi pamoja na mapapai. Nataka fruti leo.
Hivi wale wana urafiki wowote wale? Ushawahi kuona wewe siku moja wanatoka hapa ndani? We hushtuki na kushangaa ni kwa nini leo wametoka vile kirafiki? Wala akili ya kufikiria huna.
Oho, sasa basi sikiliza nikwambie binti, umeingia biashara na mtu kichaa ambaye anaelewa nini maana ya dili. Hivi kuanzia sasa hivi mkataba wa milioni 5 nimeufuta. Sasa hivi nina mkataba mpya, nina new deal, new contractor. Nahitaji mkataba wa milioni 230. Si unataka tucheze? Acha tucheze mimi na wewe. Nataka 230. Uwezekano upo, mali ni nyingi, jamaa na ana hela.
Mkojani, acha masiala na kufikiria vitu bila kutumia akili. Usitumie sana nguvu. Hapa mimi nakwambia tutakufa. Huyu jamaa ashasanuka. Kwa nini wewe usiendelee na mambo mengi?
Sikia binti, hakuna cha kubadilisha mawazo yangu. Ninachohitaji ni milioni 230. Milioni 230.
Chane, relax ndugu wangu.
Nimerelax boss, nimerelax.
Relax. Uko sawa? Okay, sawa. Naomba nijibu maswali yangu basi.
Yaani hapo katika hao watu ambao umewataja hapo, mtu ambaye naweza kidogo nikamfahamu ni baba yangu mzee mweupe. Nafahamu kama ni mtu poa tu na hana tatizo lolote lile. Na hao waliobaki wengine siwezi nikawafahamu. Hata wewe mwenyewe pia bosi siwezi kusema kama nakufahamu. Sikufahamu.
Okay, sawa.
Mbona unacheka bosi?
Nimefurahi tu. Kuna ubaya? Okay, twende tu. Sasa
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O, shetani la pesa limembadilisha, kaendekeza tamaa, amesahau alipotoka.
Samahani bosi. Hii mitaa unaifahamu?
Huko wewe unapajua? Wewe unapajua huko?
Hapana, sipafahamu.
Okay. Unajua kwa nini nimekuleta huko? Huku yule mke wangu huku ndo mitaa ya kwao. Nimembolea mitaa hapo ya kati hapo. Sasa unajua mimi naishi sana na baba mkwe, umeona yuko pale nyumbani. Lakini kila nikijaribu kuwasiliana na mama ili naye aje pale nyumbani, lakini kumekuwa na vipingamizi sana. Na mara nyingi huwa baba ndio ananiambia kwa mama yako iko hivi, mama yako iko hivi. Kwa wakati mwingine baba sasa nimeacha kumwamini kwa sababu babangu kama unavyomuona anaongea sana baba mkwe. Nikasema leo nije nikutane na mama ana kwa ana ili niweze kuongea naye nijue changamoto zake ni nini. Kwa sababu tangu nioe mama hajafika pale nyumbani. Kwa hiyo nataka nikaongee naye ili nijue kama kuna uwezekano basi aje nyumbani. Sasa nachokitaka kwamba wewe usiondoke hapa, nisubiri.
Sawa bosi.
Sawa?
Unajua katika kitu pia ambacho Mungu amekubariki tajiri yangu ni busara.
Ndio.
Hichi kitu ambacho unakifanya kwenda kumchukua mama na kumpeleka kule nyumbani pia ni jambo moja la busara sana. Ila pia kama ukiona Amekataa au labda mumewe hataki aende kule, ni mara kumi ukaacha tu. Ukaachana navyo. Tunajua wema usizidi uwezo.
Sawa, ila mpaka nijue pia na yeye ana shida gani. Usiondoke hapa.
Sawa sawa, nakusubiri.
Nikukute. Sawa?
Unaifahamu vizuri mitaa hii?
Mimi sasa mimi nashindwaje kwa sababu misele yangu mingi nimepiga nikiwa huko.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.